Kienyeji.
Ah, mganga kienyeji.
Eh.
Nani nilikuwa namtafuta wewe jina lako?
Anaitwa Mwasope sijui.
Mwasope.
Eh.
Wewe ni mgeni?
Eh.
Mimi ndo Mwasope mwenyewe.
Hey!
Eh.
Eh!
Tena na bahati kweli kweli. Eh, yaani hapa nyewe nilikuwa naenda kutibia watu.
Usiniambie kweli nina bahati. Ah.
Eh.
Sasa kwa hiyo tunakaa basi turudi hivi kwanza.
Kwani shida yako ni kubwa sana dadangu?
Yaani nataka tu ni mambo yangu tu yaende tu vizuri.
Aha. Hebu nipe mkono wako kwanza. Nitakachokuambia kama ni kweli utaniambia tawile, sawa?
Sawa sawa.
Unatafuta mume,
Eh, ni Tawile.
utajiri,
Tawile.
lakini shida kubwa sana na kusumbua ni mtoto, si ndio?
Eh, ni kweli.
Basi matatizo yawe madogo yanaisha.
Usiniambie. Sasa tunafanyaje? Jamani, naomba nisaidie.
Una hela hapo? Una hela yoyote uliokuwa nayo?
Eh. Eh. Nayo.
Sasa hii nitaifanyia dawa ili wewe upate utajiri.
Eh. Eh, asante, asante.
Sawa? Haya, weka mkoba wako hapo. Piga magoti. Funga macho. Sasa sikiliza. Kwa upande wangu mimi tayari. Sawa? Sasa kilichobaki hapo wewe nuia kwa muda hii dakika 5, nuia mambo yako yote unayoyataka yabadilike.
Sawa.
Ukiwa tayari utaniambia, sawa?
Sawa.
No, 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 no.
Dawa na ufanyia Baba, naomba nisaidie kila njia, nipate mume, nipate utajiri, nipate mtoto, hata kama mapacha wanne. Mungu nisaidie, nipate mume mwenye hela, nioe, niwe na maisha mazuri, yaani kila kitu kwangu kifunguke. Baba nakuomba, mganga, naomba nisaidie, yaani kila kitu changu kifunguke. Nimemaliza. Mganga, nifumbue.